Sikujua. Yaani sielewi Salamba ameniletea nini humu ndani kwangu. Ni nini hichi ninachokiona hapa? Huyu ni nani?
Huyu hapa ni binamu yangu. Yaani nyumbani hawajaona muda mrefu sana, sijaonekana, amekuja kunitafuta, akaniambia yuko huku.
Kwa hiyo wewe hapa ndo umeshafika mpaka na kuanza kutuma ndugu zako waje.
Mambo uko hujui? Mimi ndo nishafika mwenzio na mimba ninayo. Hapa ndo nishafika hapo shoga yangu. Yaani kwa tu taarifa kama uko hujui. Mimi hapa ndo nishafika sitoki. Si ndio Juma?
Kabisa. Pazuri sasa.
Yaani kwa picha kali kabisa napata huko.
Naona manyumba nyumba.
Wewe unasemaje?
Sasa sikizeni niwaambie. Huyu awe kaka yako, awe binamu yako, awe nyama yako ya hamu, sielewi chochote hapa ndani kwangu mnatoka.
Mamko subiri kwanza sasa simu yangu. Mamko.
Kama sijaletea polisi, toka.
Mamko stop bana. Utakuwa nyumbani Juma. Mamko subiri kwanza.
Shinzi kabisa. Huyu ndugu yangu Juma, huyu ndugu yangu Shabani, hapa ameshapaona pa Uswahilini. Angejua mwenzake nimehau kupata na nyumba kama hii. Watakutana huko huko na mpumbavu mwenzie. Na mimba, na nini anza kujilisha maembe sio kwa kutwa. Mtoto Filauni huyu. Si mama yake alimzaa amesimama. Yaani kwanza tu ameshanitoa kwenye muda ya siku hata nipate kinywaji changu kwanza. Ndo namsubiri sasa na huyo Filauni mwenzie aje hapa. Kwenda kuniokotea watu wasioeleweka kuniletea nyumbani kwangu.